Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile ratiba ya michuano mikubwa ya ligi kuu ya NBC ambayo imeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi yake ya TPLB kuelekea katika msimu mpya wa mashindano 2025 2026 ambapo ligi kuu inarejea tena. Tunashuhudia tayari wameshatoa ratiba kamili ambapo ligi hii tunaona itakwenda kuanza mara baada ya mchezo wa fainali wa ngao ya jamii kati ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club na Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kucheza mchezo wake wa fainali wa ngao ya jamii ambapo kwa mujibu wa ratiba unatarajiwa kuchezwa mwezi Septemba tarehe 16 majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunaona kwa upande mwingine ligi kuu Tanzania bara itarejea rasmi Septemba 17. Kwa hiyo vilabu kwa sasa mbalimbali vipo katika maandalizi kuelekea katika msimu huo mpya wa mwaka 2025 2026. Bwana, kabla ya kuendelea mbali kwenda kukujuza ratiba kamili kuhusiana na michezo hii, kwa upande mwingine, wewe kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kututabiria, je, kuelekea katika msimu ujao ni klabu gani ambayo unaiona ina nafasi kubwa ya kwenda kubeba ubingwa kwa msimu wa mwaka 2025 2026? Na kama unaamini timu yako itakwenda kubeba ubingwa, basi like video yetu na kutuambia kwenye comment section timu ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa kuelekea katika msimu huu mpya 2025 2026. Sasa kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026 kutakwenda kuwa na michezo ya dabi ambapo tayari ligi kuu Tanzania bara wameweza kuzitaja zile dabi ambazo zitakwenda kuchezwa msimu huu. Tunashuhudia msimu wa mwaka 2025 2026 kutakuwa na dabi kubwa nne. Dabi ya kwanza kubwa ni Kariakoo Dabi, dabi ya pili ni Dar es Salaam Dabi, dabi ya tatu ni Mzizima Dabi, dabi ya nne ni Mbeya Dabi, ambapo tukienda kuangalia kwa upande wa Mbeya Dabi ni klabu gani na klabu gani? Ni Tanzania Prisons dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Katika Mzizima Dabi unaikuta Simba dhidi ya Azam Sports Club. Dar es Salaam Dabi ni Azam dhidi ya Young Africans, lakini Kariakoo Dabi ni Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hizo ndizo dabi ambazo zitakwenda kuchezwa msimu ujao 2025 2026. Sasa ratiba ikoje? Kwa upande wa Mbeya Dabi tunashuhudia wote mechi ya kwanza ambapo itakwenda kukutanisha Mbeya City dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Sokoine Mbeya itachezwa Oktoba 21, 2025 ambapo Mbeya City watakuwa wenyeji. Lakini mechi ya mzunguko wa pili ambapo Tanzania Prisons watakuwa wenyeji dhidi ya Mbeya City itakwenda kuchezwa Machi 18, 2026. Lakini katika Mzizima Dabi mechi ya kwanza ambapo Mzizima Dabi inaikutanisha Simba dhidi ya Azam, Simba ndiye ambaye atakuwa mwenyeji ambapo mchezo huu utachezwa katika uwanja wa KMC Complex Novemba 2, 2025, na mechi ambayo Azam atakuwa mwenyeji katika uwanja wa Azam Complex bado haijapangiwa tarehe, lakini mwaka 2026. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Derby, so tunafahamu dabi inaikutanisha Azam dhidi ya Yanga. Basi mechi ya kwanza Azam atakuwa katika uwanja wake wa Azam Complex. Dabi bado haijapangiwa tarehe, lakini Azam ndiye ambaye atakuwa mwenyeji katika mechi ya mzunguko wa kwanza. Mechi ya mzunguko wa pili ambayo itakwenda kuchezwa Mei 14, 2026, Yanga ndiye ambaye atakuwa mwenyeji dhidi ya Azam, mchezo ambao utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Kariakoo Derby, watu wengi wanaisubiria mechi kwa sababu ndio mechi yenye mvuto mkubwa ligi kuu ya NBC. Basi mechi ya kwanza inatarajiwa kuchezwa Disemba 13, 2025, majira ya saa 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, klabu ya soka ya Yanga wakiwa wenyeji. Lakini mechi ya mzunguko wa pili Simba ndiye ambaye atakuwa mwenyeji ambapo mechi kwa mujibu wa ratiba itachezwa Aprili 4, 2026. Muda bado haujawa confirmed na kiwanja bado hakijatajwa ni kiwanja gani ambacho kitakwenda kuchezewa mchezo huu. Kwa hiyo tunaona hizo ndizo dabi nne pamoja na ratiba yake kuelekea katika msimu mpya wa mashindano 2025 2026. Tuambie eneo la comment katika dabi hizi nne, yani Mzizima Dabi, dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Kariakoo na dabi ya Mbeya. Je, kwa upande wako wewe ni dabi zipi mbili ambazo unazisubiria kwa hamu? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.